Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara ya kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza simple homemade pizza kwa kutumia jiko lako la mkaa. Yes, jiko la mkaa. Kama mnavyoona hilo ni donge la pizza ambayo nilishalikanda na kusukuma. Kama unataka uone video ikionyesha namna ya kutengeneza huu mkate wa pizza, link itakuwa hapo chini kwenye description box. Nitajitahidi kuweka, kama nikisahau nikumbushe, nitaweka link hapo chini, unaweza kwenda kuangalia. Baada hapo nimechukua hii pizza plate ambayo kwangu mimi nilinunua ili ni sinia zito ambalo linaweza likaingia kwenye oven ama kwenye kuoka hivyo kwenye sufuria kama ninavyofanya leo. Baada hapo nitapaka pizza sauce. Pia video ya pizza sauce ninayo kwenye channel, nitawekeni link, unaweza kwenda kuangalia. Toppings nitakazotumia ndo hizo hapo. Nitaanza na cheese kama mlivyoona, na nimetumia Josh cheese. Nitaweka link ya account yao ya Instagram, unaweza kwenda ukaagiza kutoka kwao. Baada hapo nikaweka sausages, nikaweka na haya mahindi ya njano, sweet corn. Baada hapo nikaweka na nyama. Hii ni nyama ambayo nimeichemsha na viungo vizuri, nikaikatakata vidogo vidogo, nikaweka na vitunguu, nikaweka na hoho pamoja na mzaituni ama olives. Unaweza kuongezea vitu vingine unavyopendelea, wengine wanaweka na mananasi, ni wewe tu. Baada hapo nitaweka tena cheese kwa juu vizuri. Nikishaweka tena cheese kwa juu, nitarudia tena vile vitu vyote nilivyoweka kwa juu. Baada hapo nitafunikia tena na cheese ya kutosha tu. Baada ya hapo sasa, hakikisha moto ulikuwa umeshaukoleza vizuri kwenye jiko. Jiko limepata moto vizuri kama hivyo. And then nitakachofuata nitachukua sufuria kubwa tu ambayo sinia inaingia, nitaifunikia kidogo ipate moto yani. Ikishapata moto vizuri kwa ndani, nitatoa huu moto. Huu moto ni mwingi sana kwa sababu mkate wa pizza sio mkubwa sana, na kule juu ile cheese inayeyuka vizuri na changanya vizuri tu. Kwa nitaupunguza ule moto, nitaacha moto kidogo tu kama hivyo mnavyoona, and then nitairudisha ile sufuria, nitaweka ile sinia kwa ndani. Okay? Baada hapo nitafunika tu vizuri. Hakikisha jiko lako lina moto na umeweka pia moto kidogo. Ukiona unapungua unaweza kuongezea tena moto mwingine kidogo, na ni kwa chini tu, tumepika kwa moto wa chini tu. Baada ya muda mmeona hapo nimefunua, nikaona kwamba inaanza kuyeyuka. Baada ya kama dakika 20, 25, inategemea na moto unavyocheza nao vizuri, pizza yako itakuwa tayari kama hivyo unavyoiona hapo katika video. Okay? Kwa hiyo lengo kuu, jitahidi ucheze vizuri na moto na usitumie moto mwingi sana. Baada ya hapo kama mnavyoona nitakata, utaweza kuona ilivyo nzuri, inavyovutika vizuri na inanukia pia vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa tafadhali usisahau kulike. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.